Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Leo nazungumzia nyota ya mizani na sifa zake. Nyota ya mizani ni nyota inayohusu mahusiano, ushirikiano, sanaa, mambo ya beauty, urembo na amani. Nyota ya mizani sayari yake ni Venus, sayari ambayo inahusu mahusiano, sanaa na ushirikiano. Watu wenye nyota ya mizani ni wale wote waliozaliwa kati ya tarehe 22 mwezi wa 9 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 10. Nyota ya mizani ni nyota inayohusu mahusiano na ushirikiano, hivyo watu wake wanafanya vizuri kwenye mambo ambayo yanahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Wengi wao utawakuta kwenye biashara za uwekezaji wa pamoja na mahusiano mengine yote yanayohusu biashara. Nyota ya mizani inakuwa na nguvu pale ambapo watu wake wanaunganisha nguvu na kufanya biashara pamoja. Pale nyota ya mizani inakuwa na nguvu sana. Lakini pia watu wa mizani ni watu wenye upendo sana, hivyo sio watu wanaopenda migogoro katika maisha yao au jamii yao. Inapotokea migogoro, watu wa mizani wanakuwa ni watu wa kati, ni watu wanaopenda kusuluhisha migogoro mbalimbali. Hii inawafanya wawe mahakimu au wanasheria wazuri. Nyota ya mizani ni nyota inayohusu mambo ya beauty, urembo, hivyo watu wake wanafanya vizuri au wanajipatia pesa nyingi kupitia uuzaji wa vipodozi, kwa jina lingine cosmetics. Lakini pia nyota ya mizani ni nyota inayohusu sanaa, hivyo watu wake wanafanya vizuri kwenye music na filamu. Hii ndiyo miongoni mwa nyota ambazo zinatoa wasanii bora duniani. Lakini pia watu wa mizani baadhi yao utakuta kwenye mambo ya urembo, umisi, umodo na mambo ya fashion. Nyota ya mizani watu wake wanafanya vizuri kwenye kazi za uchoraji na upakaji rangi wa majumba na kuskimu majumba. Lakini pia wanafanya vizuri kwenye kazi za kupaka rangi za magari na vitu mbalimbali. Hivyo watu wa mizani wakiuza rangi za kupaka kwenye majengo na magari wanapata pesa nyingi sana. Nyota ya mizani ni nyota inayohusu ushirikiano, hivyo watu wake wanafanya vizuri kwenye kazi zote zinazohitaji kushirikiana, kama kwenye kazi za siasa, kufanya kazi kwenye kundi au vikundi na kadhalika. Nyota ya mizani ni nyota inayohusu upendo, hivyo watu wake wanapenda kuwa kwenye mahusiano. Wakiwa single wanakuwa hawana raha, wanakuwa hawana amani kabisa katika maisha yao. Mtu mwenye nyota ya mizani anapenda awe na mtu, awe na mpenzi wa kumfariji, lakini wakiwa peke yake kunakuwa na shida, hawezi kustahimili maumivu, anajikuta anakosa amani kabisa. Leo hii tuishie hapa, msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijazo, kwani yajayo yanafurahisha. Asanteni kwa kunisikiliza.